Gani? Kwa sababu wachezaji hao ndio wanatupelekaga makundi, shida ni nini? Eh? Wao ndio wanatupelekaga robo finali, wana shida gani wachezaji wetu? Watuambie shida ni nini? Kama ni uongozi hawautaki, atokee kiongozi mmoja wa wachezaji aseme mimi sitaki uongozi. Wachezaji hatutaki uongozi, tuna mgomo. Haya, kocha ameondoka, amekuja kocha mwingine. Shida ni nini? Si mcheze. Yaani mimi kinachoniboa mwanangu, nisikilize sawa.
Bado ni yale yale.
Tuko nyumbani. Uwanja wa kwetu, mashabiki wa kwetu, hata kama ni nusu tuliokuja, lakini tumelipa nauli, viingilio kuja kusupport timu yetu. Tunakuja yatokea mambo kama haya. Wewe unadhani kuna shabiki mechi ijayo atakayekuja? Wakae chini wajitathmini, shida ni nini?
Lakini ndio Simba yenu Mchome.
Ni Simba yetu, sasa tunafanyaje? Ni sio Simba, sasa ndio Simba yenu mbovu. Hii ni Simba yetu lakini mbovu, inazingua, wachezaji wanatuzingua. Hatujulikani tatizo ni nini.
Unadhani sasa shida iko wapi?
Yaani shida hii Simba yetu sielewi hata mimi mwenyewe. Wachezaji wanaanza mpira wamechoka. Wachezaji wanaanza wamechoka. Kikosi Che Malone anaenda kucheza namba 6. Wewe umeiona wapi?
Si rotation.
Beki akacheza namba 6. Namba 6 kuna namba 6 wawili pale Simba. Sio watatu.
Bangala ambao alikuwa anacheza, Bangala alikuwa anacheza beki, anacheza namba 6.
Ile ni natural namba 6, yeye ni Kibangala. Sawa, akicheza beki amefosiwa, tunalazimishana. Yaani mwanangu inaniuma wewe.
Eh?
Yaani mimi kama ndo napata nafasi ya kuonana na wachezaji, ningewauliza shida ni nini?
Lakini nadhani ni masuala ya football, lote linaweza likatokea na maboresho yakafanyika na maisha mengine yakaendelea.
Kwa muda gani?
Eh? Bado
Kwa muda gani unaotosha?
Labda pia tuseme mashabiki wa Simba uvumilivu kidogo unakuwa
Sisi ni wavumilivu. Mimi ni mvumilivu, nimekuja uwanjani kushabikia timu yangu, lakini matokeo yanayopatikana haturidhishwi.
bado hayavutii.
Sawa, sisi wachache tunaokuja.
Lakini nadhani ujio wa kocha pia uende ukaongeza kitu.
Kocha atakuja atabadilisha vitu, sio mbaya. Kocha atafanya kitu kizuri kitaonekana. Kwa mimi naamini kiukweli matokeo yanayoendelea hayaniridhishi. Wanangu, mimi naondoka.
Mtani, umeona jana alichokifanya kule.
Yanga nisikilize, Yanga kafungwa lakini Yanga na timu nzuri.
Yanga
Kafungwa lakini kacheza mpira, hajafungwa hivi hivi, kapambana kiume. Sawa, timu wachezaji mechi inaanza wamechoka. Kuna nini cha maana wanachokifanya? Wanarukaruka tu uwanjani. Ila mimi nachokiamini kitu kimoja, wakae chini yani uongozi utoe majibu safari hii. Shida iko wapi? Ni wachezaji wamechoka, sisi tujue kwamba timu yetu wachezaji wamechoka.
Vipi Kafu wape muda?
Kafu kama Kafu inawezekana, TFF washatusaidia. Mechi ya Azam wamesogeza mbele. Tuwaombe na Kafu wasogeze mechi mbele.
Mfanye nini?
Tuboreshe kikosi kama hiyo ndo tatizo. Sasa sio tatizo la Simba kuwa anapata matokeo haya nyumbani. Home advantage, home. Kafu wenyewe wametoa home advantage. Wanajua fitina za mpira wa nyumbani. Unakuja unaenda wapi sasa?
kwao, tutatoka.
Unatokaje kwako amepata suluhu kwake ukamfunge? Mimi kiukweli nasema hivi, hii Simba msimu huu hatutoboi makundi.
Shukrani Mchome.
Asante.
Nenda mwana.